People were not loyal to the ODM party. People were loyal to the leader of the Orange Democratic Movement. Yani kwa ufupi, people were loyal to Raila Odinga and not the party.
Na hiyo kifo ya Raila ni kama flood, maji, mafuriko. Itaosha ujinga mingi, both Central na Nyanza. Pale Central kuna leaders huwa hawafanyi anything. Siasa yao tu ni wena goma, Raila ni mundu mugoroki, Jaruo giki. Kama ufanyi kazi raundi, hauna chance. Kazi yako inakuwa kutajataja Raila ndio upate kuelektiwa. Home direct bila job raundi. Home pale Nyanza kuna watu wanakuwa wameshikilia koti ya Raila hivi. Miauru baba, baba konyo teach baba malo. Kuna kitu kama hiyo. Raundi bila job home. Hiyo kifo ya Raila inaenda kuosha upuzi mingi kwa ground. Wena modo kweli. Jaruo geke. Wan mwamako baba. Wan mwamako baba, wakonyo baba malo. Kuna hiyo siasa raundi.
They were there because of his style of leadership, because walikuwa ni wafuasi wake ambao aliwajenga kwa muda mrefu. Alijenga ufuasi for a very long period of time. Over 30 years, those are 3 decades. And that's why baada ya kuondoka kwake, kwa maana amepumzika, wengi wanazungumzia mustakabali wa chama. Itakuwaje? How will it be now that the king has rested? Unaona? Na ni kizungumkuti. Kama wasemavyo siku zote, mti mkuu unapoanguka wana wa ndege huyumba. Na kweli tumeshuhudia katika msiba hapo jana, kila mmoja akijaribu niseme kujipendekeza, kila mmoja akitoa sauti kuonyesha kwamba alikuwa nani katika safari ya maisha ya Raila Amolo Odinga. Wote kwa hakika wamechangia kwa njia moja ama nyingine, lakini zaidi ya yote wengi wao kwa hakika amewashika mkono. Amejenga ufuasi ambao umedumu kwa zaidi ya miongo mitatu. So katika hili tunarudi nyuma mno, mwaka 1994 baba yake anaaga, kwa maana Jaramogi Ajuma Oginga Odinga. Ajuma Oginga Odinga wakati huo Adonija huyo anaaga akiwa ndiye party leader wa chama cha Ford Kenya. Baada ya msiba, vurugu ikaanza na kukatokea mpasuko katika kupata yule ambaye labda pengine angepata kuiongoza chama cha Ford Kenya wakati huo. Odinga akawania chama hicho, wenyekiti wa chama hicho, na hayati pia vile vile makamu wa rais wa zamani wa Jamhuri ya Kenya, Bwana Michael Kijana Wamalwa. Na mwishowe Odinga akaondoka, Wamalwa akachukua usukani. Inamaanisha kwamba ufuasi ukapungua katika chama cha Ford Kenya, na sasa kuna baadhi ya watu ambao wakamfuata Bwana Odinga. Katika kupiga safari tena, Odinga akaunda chama cha NDP, National Development Party. Akajiuzulu ubunge kupitia chama hicho cha Ford Kenya, akawania by election kupitia chama kipya hicho cha NDP, of which alishinda tena kiti cha Kibra na akaingia bungeni kujiandaa kwa taratibu za kuwania uchaguzi ambao ulikuwa unafuatia, kwa maana mwaka 1997, 1997 general elections. Kwa hiyo unaona anaanza kukusanya polepole ufuasi. Wengi walimchukia, wengi hawakumuelewa, na akawa na mkondo wake kwa kile ambacho aliamini ulipaswa kutekelezwa kwa faida ya nchi hii, na labda pengine vision yake ilikuwa ni tofauti na baadhi ya wanasiasa ambao walikuwa nao kwenye chama. Akapiga hatua mwaka 1997, ikawa sasa wanawania urais. Unaona eh? 1997 alijitosa kuwania urais mwaka 1997 kupitia chama cha NDP.
Wakati huo akiwania dhidi ya rais wakati huo Daniel Toroitich arap Moi, manake lengo ilikuwa ni kumng'atua mamlakani, dhidi ya Kenneth Matiba, Mwai Kibaki, pasi na kusahau wakati huo pia vile vile alikuwepo Michael Kijana Wamalwa akiwa na Ford Kenya, wakina Kukubo, unaona, wakina Ng'ethe walikuwepo, wakina Jona, ilikuwa nani? George Anyona na kadhalika. Kwa hiyo katika uchaguzi wenyewe upinzani haukuwa na umoja, na ndio sababu ikawa ni njia rahisi kwa Bwana Moi kuweza kupita kwa njia rahisi. Ilikuwa ni mfumo mlolongo. Ghafla bin vu, baada ya uchaguzi Moi ameshinda, Raila akafanya kile ambacho tunaita handshake, kuungana na Bwana Moi. NDP ikaungana na KANU, akapewa nafasi ya katibu mkuu wa chama wakati huo, kwa maana Secretary General wa chama kipindi hiko, kwa faida ya KANU, na kumtoa kwenye nafasi yake JJ Kamotho wakati huo, ambaye alikuwepo kwa muda mrefu, tukunia ama alikuwa ndio tunasema kwamba loyal party member wa KANU wakati huo na mfuasi mkubwa wa Moi, unaona. So katika taratibu hizo kuna wale ambao walimfuata Raila Odinga, akawa watu wakawa confused. Kuna watu ambao walichoka naye wakaona hapana, huyu sio mtu ambaye ana mwelekeo wa kupigwa mfano. Lakini kuna wengine wakaona ni sawa, labda pengine kupitia muunganiko huo tutapata opportunity ya kuweza kuleta mageuzi ambao wengi walikuwa wanafukuzia katika Jamhuri ya Kenya. Nakumbuka watu kama kina James Orengo wakachoka naye kwa wakati fulani, wakina Peter Anyang' Nyong'o pia vile profesa wakachoka naye, ila wapo ambao pia vile vile waliendelea na safari. Unaona, ametoka Ford Kenya akasonga mbele akaunda NDP. NDP kuna wale alisonga nao kuingia nao KANU kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2002. Ikabidi tena mabadiliko yatokee tena katika chama cha KANU kuelekea 2002 general elections. Wakakosa kuwa na maelewano kwa sababu Moi aliteua aliendorse mara moja Uhuru Kenyatta, na ni kitu ambacho kidogo ilivuruga interest ya wanasiasa wengi ambao walikuwepo wakati huo, wakidhani labda pengine wangepewa that noble opportunity kwa flag bearer wa chama cha KANU. Nicholas Biwott alikuwepo, unazungumzia George Saitoti, Stephen Kalonzo Musyoka. Nakumbuka pia vile vile walikuwepo wanasiasa wengi ambao waliamini kwamba labda wangepewa that mantle ya kupigania KANU ili walau kuwa wanachama ama kuwa flag bearers wa chama kuelekea uchaguzi mkuu, akiwemo pia vile vile Raila Odinga wakati huo. Lakini Moi kwa uchaguzi wake ama kwa mapendekezo yake akampendelea Uhuru Kenyatta na ukasababisha mpasuko mkubwa katika chama, na ikabidi sasa Raila Odinga aondoke na kikosi kipana mno katika chama cha KANU, watu ambao walikuwepo katika chama cha KANU for a very long period of time. Hapa nazungumzia Kalonzo Musyoka alikuwepo, nakumbuka akiwa waziri wa mambo ya nje, alikuwepo pia vile wakati fulani akiwa waziri wa elimu na kadhalika. Namzungumzia Professor George Saitoti, kumbuka alikuwa makamu wa rais for a very long period of time, amekuwa waziri wa fedha na kadhalika. Nazungumzia JJ Kamotho, alikuwa katibu mkuu wa chama cha KANU for a very long period of time. There was a long list, unaona. So wakaunda chama cha Liberal Democratic Party LDP, na ikawa sasa waketi katika meza ya mazungumzo kwa ajili ya kupata kuunganika, kwa maana vyama vya upinzani kuunda muunganiko ama mwavuli mmoja ambao ungekwenda vitani kuikabili KANU ambayo ilikuwepo kwa muda mrefu mamlakani na kukosesha Wakenya uongozi bora. Ikabidi sasa waungane na baadhi ya wahusika wakuu. Hapa nazungumzia NARC. NARC kipindiko ilisheheni vyama tanzu vya DP chini ya Bwana Mwai Kibaki, alikuwepo pia vile vile Masaya Ngilu, nakumbuka Mheshimiwa Charity Kaluki Ngilu, akaja Michael Kijana Wamalwa na Ford Kenya na baadhi ya wahusika wengine. Baadaye akaungana Mhusika mkuu Safina Party pamoja na Simon Nyachae, unaona, na chama chake. So ili kupata mgombea mmoja, party leader, flag bearer, ikawa ni mtihani, na sasa ikawa kila mmoja anataka. Odinga najua alitamani kuwa nayo, kuteuliwa kuwa kiongozi. Kibaki vile vile, nazungumzia Mheshimiwa Ngilu, Nyachae na kadhalika. Kwa hiyo ikawa ni mchakato mkubwa kabisa kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2002. Wengi wakasema tunatamani kuona upinzani ambao unaongea kwa sauti moja. Yaani wawe ni watu ambao kwa hakika wamekuja kwa nia moja ya kwenda katika uchaguzi wakiwa pamoja ili kumng'atua Moi madarakani. Na hapo ikawa ni safari ndefu kusema la kweli. Muda uko unazidi kuyoyoma, zimesalia miezi miwili tu kabla ya kuingia katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2002. Katika mkutano mkuu pale Serena, viongozi walikuwepo ambao walikuwa naunda mwavuli wa NAK kipindi hiko. Na katika kuunda mwavuli wa chama hicho ama mwavuli ambao ungekwenda kupambana dhidi ya KANU, ikawa sasa kila mmoja anatafuta ama anatamani kutangazwa kuwa flag bearer. Wote walitoa sauti zao, Saitoti, Moody Awori, walikuwepo Kalonzo Musyoka, JJ Kamotho, unaona, Charity Ngilu, Michael Kijana Wamalwa, Mwai Kibaki, Simon Nyachae. Lakini mwisho Raila kuongea akasema Kibaki tosha. Wapo ambao walifurahia na wapo ambao kwa hakika walionekana kukerwa na kauli hiyo. Akapata wafuasi, unaona alikuwa anazidi kupata wafuasi tu taratibu. Na kwa kufanya hivyo sasa kulikuwa na umati mkubwa bana. Kulikuwepo na umati mkubwa wa watu. Nyachae akajiondoa, lakini wengine wakaendelea na safari. Wakaunda serikali, lakini katika serikali hiyo ya NAK ikawa sasa kuna mambo ambao walikuwa wamekubaliana kutokana na MOU, mkataba wa makubaliano, yakakosa kutekelezwa. Unaona, kupatikana kwa katiba mpya ndani ya siku 100 na mambo mengine ambayo ni ya msingi. Kwa hiyo ikabidi sasa waanze kutafuta namna ya kuweza kusukuma mabadiliko ndani ya chama. Kufikia mwaka 2005, kwa kuwepo na kile ambacho tunaita kupatikana kwa katiba mpya, rasimu ya katiba mpya, ambapo kukawa sasa na pande mbili, kwa maana upande wa chungwa na upande wa ndizi, kwa mujibu wa tume ya uchaguzi wakati huo chini ya Bwana Samuel Kivuitu. Hii ilikuwa inaitwa ECK, unaona? Wakati ulikuwa inaitwa ECK. So Raila Odinga na genge lake lote, kwa maana wapambanaji akiwemo Uhuru Kenyatta, William Ruto, hao wote wakawa upande wa chungwa, na kwa hakika wakaibwaga, wakabwaga upande wa ndizi ambao ulikuwa unaongozwa na Bwana Mwai Kibaki, Kiraitu Murungi, Martha Karua, wakina Chris Murungaru, Mwiraria na kadhalika. So as time went by, wakafukuzwa serikalini na Bwana Kibaki. Unaona? So ikawa ni kujiandaa tena kuelekea katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2007. Chama hicho cha ODM ambacho imekuwepo, tulikuwa na ODM Kenya. Bwana Maanzo ambaye ni mbunge kutoka kule Ukambani akapotea na chama, maanake alikuwa ni Secretary General. Ikabidi sasa jamaa anaitwa Imanyara ambaye alikuwa amerejesha chama tofauti kwa jina la ODM aje na kumkabidhi Bwana Odinga chama hicho. Na ndio ama ndicho chama ambacho kwa hakika Raila alitumia katika kuelekea kupambania mabadiliko ya kikatiba katika Jamhuri ya Kenya kupitia chama hicho cha ODM. Pamoja na wafuasi wake wote walikuwepo. Kalonzo akaenda njia yake, lakini akasalia na watu wengine ambao kwa hakika walikuwa na moyo, unaona, ama malengo ya upambanaji. Hapa narejelea William Ruto, alikuwepo Najib Balala, wakina Nyaga, unaona, the Pentagon, wakina Musalia Mudavadi na kadhalika. Kwa hiyo ODM ikawa ni chama mwaka 2005. Unaona tena amesonga na watu. Kwa hiyo alikuwa amejenga ufuasi mkubwa kuanzia 1994, Ford Kenya, NDP, NDP KANU, LDP, LDP, akiwa ndani ya mwavuli wa NAK wakaform ODM. So katika hilo Uchaguzi mkuu wa mwaka 2007 wakapambana, kushinda naye alishinda. Kushinda alishinda, Kibaki akaiba kura na ikaleta vita ambavyo kwa hakika ilikuwa na picha mbaya sana katika Jamhuri ya Kenya. Juzi tunaona wenyewe wamekuwa wakikiri kwenye msiba wa hayati Odinga, wamekiri kwamba alinyang'anywa. Unaona, nimemwona Musa Sirma bungeni akiweka hadharani. Nimeona baadhi ya wabunge wakati wanatoa salamu zao za pole bungeni wakieleza walinyang'anywa ndio, lakini yote 9 10 ni kwamba wakawa sasa na kile ambacho tunaita serikali ya muungano kutokana na vita hivyo, na ndio sababu ikachochea pakubwa hata hivyo watu wengi kipindi hiko kuanza kumwamini na kumfuatilia kwa karibu ili kuweza kumwona kama mtu ambaye kwa hakika amekuwa akipigania haki zao. Alikuwa anatoboa siri madudu serikalini, anawaambia watu kitu ambacho walitamani kusikiliza, na kitu hicho ambacho kwa hakika kilimfanya hata hivyo kupendwa sana na wengi. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba wengi walikuwa loyal kwake. Chama ni kama chupi ama nguo, washakumsima tusi, unavaa na kuvua kutegemea na rangi ama kipimo, kwa maana size, lakini walikuwa wanafuata ukakamavu, upambanaji, kile ambacho tunaita mbinu zake za uongozi, na ndio sababu wakawa na ufuasi wale foot soldiers ambao wamekuwa wakimfuatilia popote endapo. Akisema kesho tunaenda mahali fulani, wanamfuata kwa sababu aliwaaminisha na wakawa na ufuasi mkubwa, na ndio ameleta mageuzi katika nchi hii, watu kuamini kwamba you can even unaweza pinga serikali. Zamani ilikuwa ni ngumu sana kupinga serikali. Wakaja na kina James Orengo, Anyang' Nyong'o na kadhalika, wakina Oparanya ndio, wakina Hassan Joho. Kwa hiyo itoshe kusema watu wakawa na wanamwamini Odinga kwa sababu alikuwa ni mjasiri, madudu serikalini anatoboa, na alikuwa na mbinu za kipekee za kuweza kuwasilisha ujumbe kwa umma, na kwa hakika watu wakapevuka, watu wakaamini kwamba wanaweza kupigania haki zao, unaona. Na mvurugano wa mwaka 2007 ukamwezesha kupata kiti cha waziri mkuu wa Jamhuri ya Kenya. Kwa hiyo ikawa ni yeye na Bwana Kibaki wakinyoosha utaratibu wa uongozi wa nchi hii. Na wakati anapokuwa serikalini mwaka 2002 mpaka 2005 alikuwa na mchango mkubwa sana wakati huo katika kufanikisha mengi akiwa alikuwa waziri wa barabara, waziri wa kawi na kadhalika. Hizi expressways unaona hizi ama bypasses hizi unazoziona, hata hii Thika Road ilikuwa ni mbinu zake. Manake tangu jadi hii Thika Road ilikuwepo kwenye ramani ya taifa kwamba ipanuliwe, unaona. Lakini kutokana na ufisadi na wengi kutokuwa na nia ama hamu ya kufanikisha maendeleo wakaikanyagia. Lakini kwa vile Kibaki pia vile vile alikuwa na akili ya maendeleo, akapata mtu chapakazi na wakarahisisha mwendo, unaona. So alikuwa akisema kitu mtapinga, lakini hatimaye anasimamia kile ambacho kwa kama anaamini na mwisho inatendeka. Tukapata katiba mpya mwaka 2010, na ndio sababu tuna magatuzi kwa maana county governments na kadhalika. Kwa hiyo ameondoka wakati muhimu. Hata hivyo amepambana kuwania urais mara tano. 97 hiyo nayo alipoteza, 2007 alishinda, tumeeleza. 2013 ukarabati ukafanyika, 2017 Isaac Hassan ama alikuwa nani, Chebukati akazalisha vifaranga vya kompyuta, Uhuru alishindwa flat foot, wakajilazimisha uongozini. 2022 ndio hiyo IEBC ikavunjika. Kwa hiyo ni mtu ambaye amekuwa consistent na hakuwa anaweka uhasama moyoni, unaona, kwa roho, unaona. Alikuwa ndio mnavurugana, lakini mwisho anasema okay, yote 9 10, wacha tuendelee na safari, lakini tunyooshe nchi kwa faida ya wote, sawa. Na ndio sababu ukaona anapiga handshakes mara kwa mara that nchi ni kubwa zaidi ya yeyote yule. Hebu tazama jinsi msiba wake watu walivyoupokea. Haijatokea. Amenikumbusha hayati Magufuli. Haijatokea. Aliwin the hearts of the people. Unaona? Kutokana na utendaji kazi wake.
Kukaa Ikulu sio achievement kupitiliza, lakini kuteka nyoyo ama nafsi za watu ndio kila kitu. Na ndio sababu tunasema alikuwa ni mpambanaji na zaidi ya yote kwa faida ya utawala bora katika Jamhuri ya Kenya. Ndio sababu hata wale walikuwa maadui imebidi angalau watokwe na machozi baada ya hayati Odinga kuondoka jukwani. Ameondoka kwa njia tulivu, amekuwa akiumia kiasi cha haja, lakini sasa amepumzika. Kuondoka kwake ndio watu wanaanza kuuliza maswali. Je, chama itasalia? Chama itakuwa imara? Wako tayari? Unaona, eh? It's only a matter of time. Labda apatikane mtu mwingine ambaye atakuwa na maono, mtu jasiri, lakini sasa achukue mkondo tena ambao ni tofauti labda. Manake huyu ni kama Joshua ama Musa, ametufikisha katika ukingo wa mto Yordani. Sasa Caleb na Joshua kuvusha nchi ng'ambo ya pili.
Raila, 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 Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Wengine wanasema ati yeye ni Mjaluo hafai kuongoza. Mimi nataka niwaambie, mwenye kumuweka mamlakani Mheshimiwa Kibaki, mwenye alienda Uhuru Park na kupoteza na kuondoa ukabila, akasema Kibaki tosha, si Raila ama si Raila? Ni Raila ama si Raila? Mbona hawa wanaomkashifu Raila ati leo ni Mjaluo hawakusema wakati ule Raila amesema Kibaki tosha? Kwani wakati huo Raila hakuwa Mjaluo? Sisi tunasema Bwana Raila Odinga anafaa kuwa rais wa Kenya kwa sababu yeye ni Mkenya na anafaa kuongoza.
We are telling Mwai Kibaki it will not be long. He will have to quit State House because he did not win. Kwa pamoja. Ndio. We are making it categorical that this is not going to be about a day, it is not going to be about a week, it's not going to be about a month, it is going to be until
Mwaka huu tutampigia Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kura awe rais wa Jamhuri ya Kenya. Ni hivyo ama sivyo? Raila, sema tosha. Raila, Raila, Raila. Na Kibaki je?
Inside there, that's why we asked for the commission to repeat the results for Molo. This is from the returning officer, and the returning officer is in this building. As we are talking, the result for Molo was Mwai Kibaki 55,000. The commission has just read inside there 75,000. These are things that happen the whole night. And this gentleman you see here is a member, is an officer of the commission who works with Parliament. He's a very senior officer of Parliament. He was in charge at the commission of the Coast and East.
A very, very minimum request to make. And therefore, for example, in Juja, and let's be candid. In Juja, the total number of votes obtained by all the president, all the parliamentary candidates is 85,000. The president has 100,000. Now, it means 15,000 people voted for the president and walked away. They didn't vote for the parliamentary candidate. I mean, how is that possible? So we are saying as the Orange Democratic Movement that we want the Commission to make an announcement on the basis of results that are authentic and that have a basis and that have supporting documents. The Commission have told us that they have sent a plane to look for these results. We have been told that it will be ready by about 3 o'clock. We want to verify those things before any announcement is made, because we have figures everywhere and every other place have figures. Let me finalize by saying All the documents that we have show clearly that Raila Amolo Odinga has 4,215,437 and Honorable Mwai Kibaki has 3,748,261 votes. That is what we have. And if the Commission is going to announce other results, they must tell us on the basis of what. And we have pointed to them very clearly. And we thank God that they allowed us last night to peruse the file, because on perusing of the file, it was absolutely clear that announcements were being made here which did not have any basis, because there were no documents to support whatever announcements that were being made. If a figure is going to be assigned to somebody 50,000, you can as well assign him 500,000.
On the request of the mediation team, we have called off the activities that we had planned for tomorrow to give this mediation effort the best chance. Tu mbele ya kamati ya Kofi Annan. It will be really unfortunate if Mr. Kibaki will treat the negotiations with Mr. Kofi Annan with contempt by appointing Mr. Musyoka to pretend to lead those discussions.
Okay.